Unaangalia Boss TV.
Pita tena Kalambo ikiwa ni mwendelezo wa kuangalia miradi ambayo inaendelea, lakini pia kuangalia maagizo na maelekezo ambayo nimekuwa nikiyatoa kila ninapofanya ziara katika zahanati na vituo mbalimbali vya afya. Nimeangalia, nimeona kazi sasa zimeanza kwenda. Maelekezo na maagizo ambayo nimeyatoa kwenye zahanati nilizopita wiki ya kwanza yameanza kutekelezeka, na tumepita wenyewe, tumejionea kazi zinakwenda, kamati za ujenzi zimerudi katika kazi zake za kawaida na fedha zimepelekwa na kazi zinaendelea, na muda sio mrefu zahanati zile zitaanza kutoa huduma sasa ambazo zimekusudiwa. Na hata ukiangalia sasa mipango ya fedha na bajeti ambazo zinatajwa, unaona kabisa ni bajeti ambazo zina uhalisia, vituo vya afya vitamalizika. Tumekuja kumalizia hapa Kapozwa. Hiki ni kituo cha afya ambacho kiliibuliwa wakati wa mkutano wangu wa kusikiliza kero za wananchi. Wananchi walalamika wakasema wana kituo cha afya huko bondeni kimezuiwa muda mrefu zaidi ya miaka 2, na ndio sehemu pekee yake ambao wanategemea wakina mama kupata huduma za kujifungua, kupima watoto na huduma mbalimbali za afya. Kwa hiyo nikawa nimetoa maelekezo kabla sijafika kwamba kituo hicho kitengenezwe na kiezekwe. Na nimeona ni bora pia nifike nije niangalie, je, maelekezo niliyoyatoa yanatekelezeka? Ukiangalia hapa kazi ambayo inaendelea kufanyika ni kazi kubwa na kazi nzuri. Mbali ya kwamba walitakiwa kuwezeka, lakini wameamua kuboresha kabisa. Kuweka tena zege, kuweka linta, kufanya sasa kituo cha afya kiweze kuwa imara. Kila sehemu patafikiwa na kila sekta nitafika na changamoto zote tutazipatia ufumbuzi, kwa sababu hakuna changamoto hata moja ambayo iko nje ya uwezo wetu sisi kwenye utendaji. Ni baadhi tu kutokuwa umakini katika kutekeleza au wengine kuwa uzembe katika kutekeleza, lakini tunakubaliana kwa pamoja kwamba ni lazima tufanye kazi. Jukumu kubwa lililotuleta katika mkoa huu, wote tumeaminiwa kwa ajili ya kuja kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Rukwa.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo anatuongoza ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Lakini pili niwape pole wananchi wa Kapozwa katika kata hii ya Mpombwe, lakini niwaahidi kwamba sisi kama halmashauri kazi yetu kubwa ni kusimamia maendeleo na mkuu wa mkoa ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo niahidi tu katika sekta hii ya afya kwa miradi yote ambayo ni viporo ambayo wakati mimi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumekuja tumeikuta haijakamilika, ni ya kwetu sasa. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuikamilisha, kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa kwa 100% ndani ya wilaya hii ya Kalambo.
Jina langu ni Tatu Joshua Navazi. Ni miaka 3 jengo limeinguliwa. Sasa tangia lienguliwe, sisi tunapowaleta watoto wetu kwenye kujifungua huku tunapata shida, hasa wakati wa masika. Kwa tunapata umumu. Wakati huo chumba kimezuiwa, tulikuwa tunapata huduma humo humo. Alafu tena kuhusu
Unaangalia Boss TV.